Taarifa ya tukio la watoto 8 waliofanyiwa vitendo vya ukatili katika mtaa wa Making'inda, wilaya ya Songea, mkoa wa Ruvuma. Itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2022 majira ya saa 6 mchana ilipokelewa taarifa katika kituo cha polisi Songea kuwa jumla ya watoto 8, wa kiume 7, wa kike 1, wenye umri tofauti tofauti kuanzia miaka 6 hadi 12 wamefanyiwa vitendo vya kikatili ikiwemo kulawitiwa na ubakaji huko katika mtaa wa Making'inda, manispaa ya Songea, mkoa wa Ruvuma. Baada ya vipimo na uchunguzi wa daktari, ilibainika kuwa watoto 4 walionyesha dalili ya kulawitiwa na mmoja wa kike kubakwa na watoto watatu hawakuonyesha dalili za kufanyiwa vitendo hivyo. Watoto wawili miongoni mwa wanne waliolawitiwa walimtaja Jackson Peter ndiye aliyewalawiti na watatu waliobaki akiwemo wa kike alimtaja Sabri Milanzi ambaye alitoroka baada ya kusikia kwamba anatajwa kuhusika na tuhuma hizo. Mtuhumiwa huyu Jackson wa kwanza, Jackson Peter, ambaye alikuwa na umri wa miaka 17, Mngoni, Mkristo, mkazi wa Making'inda, alikamatwa na kufikishwa mahakama ya watoto kwa tuhuma za kulawiti na hivyo kuhukumiwa kuchapwa viboko vitatu kwa kila kosa, hivyo alitumikia adhabu ya viboko 6 kwa makosa mawili ya kulawiti. Hata hivyo, juhudi za kuendelea kumtafuta mtuhumiwa Sabri Milanzi ili kumfikisha katika mkono wa sheria zinaendelea. Wito wa jeshi la polisi. Tunatoa wito kwa jamii, wazazi na walezi ambao wana wajibu mkubwa wa kutoa malezi bora kwa watoto wao ili kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, lakini vile vile jamii kuepuka kuoza watoto wa kike kabla ya umri wa kuolewa, kwani kufanya hivyo ni kuwanyima haki zao za msingi za kupata elimu. Rai tunayoitoa kwa jamii. Natoa rai kwa wananchi wote mkoa wa Ruvuma kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa sahihi katika mamlaka husika ili kukomesha vitendo hivi ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma. Pia wale wote wanaotekeleza vitendo hivyo hatutawaacha, tutahakikisha mkono wa sheria unawafikia kwa kuwakamata na kuchukua hatua stahiki.